Mtazamaji wa Nyuki Media, leo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2021 ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mwanaume muhimu sana katika maisha ya mwigizaji A-list kwenye Bongo Movie, Jacqueline Wolper, baba wa mtoto wake wa sasa hivi, na of course mtoto anaitwa P. Sasa hiyo P inawakilisha nini? Sote mimi na wewe bado hatujui, kwa sababu Jacqueline Wolper pamoja na huyu mwanaume ambaye amezaa naye hawajapata nafasi ya kuexpose kirefu cha hilo jina la P. So leo ni siku ya kuzaliwa ya jamaa anaitwa Rich Mitindo, mmoja kati ya vijana wachakarikaji, watafutaji. Of course amekuwa katika biashara kwa muda mrefu sana na amekuwa akijihusisha sana na biashara ya nguo, kwa sababu amekuwa akiendaenda sana China na kurudi, na ana duka la nguo pale jijini Dar es Salaam. Sasa Jacqueline Wolper sote tunafahamu kwamba amedate na wanaume wengi sana, na karibu asilimia 80 ya wanaume ambao wamepata nafasi ya kudate nao tangu tumemfahamu kama star kwenye Bongo Movie, tunawafahamu kwa sababu aliwa expose mwenyewe, aliwaweka hadharani kupitia mitandao ama kupitia interviews ama zingine tu ni zile stories za umbea za kawaida. Sasa huyu wa sasa Jacqueline Wolper anamtaja kama mwanaume ambaye atabaki kuwa alama katika maisha yake kwa sababu amesababisha yeye Jacqueline Wolper sasa leo kuitwa mama. Kwa nini? Kwa sababu wana mtoto kwa pamoja. So Jacqueline ameona kwamba isiwe kesi leo, atumie Instagram account yake kuandika ujumbe mmoja mrefu sana lakini mzuri kweli kweli, na ukiwa una kila kitu, ukiwa una pongezi, ukiwa unaonesha umuhimu wa Rich Mitindo, lakini pia ukiwa unaonyesha thamani yake na kwa namna gani ama kwa kiasi gani Jacqueline Wolper anampenda na kumkubali Rich Mitindo. Labda pengine ndio maana amekubali kuzaa naye. So Jacqueline Wolper ameandika, nawaza cha kukuandikia kipenzi, nawaza cha kukuonesha ujue umuhimu wako kwangu, japo unaujua na najua unapendwa, lakini the way ilivyo sivyo ujuavyo. Nataka nikwambie ni zaidi ya ujuavyo na ni zaidi ya unavyoona. Nakupenda na kuheshimu, kila kitu kizuri kwangu ukakione vibaya, uwe mpofu ili kuitunza familia yetu. Sisi hapa tunakupenda sana, akimaanisha yeye pamoja na P. Endelea kuwa mlinzi wetu, endelea kutupenda kama unavyotupenda, usibadilike kipenzi changu. Always napenda neno la kukeep promise, I mean it. Akaweka emoji ya kushukuru, akaandika usituumize mwaya, tuzidi kuijaza familia na kuitunza, maumivu yanapoteza familia. Akaweka emoji ya kulia, akaandika maumivu yanarudisha maendeleo nyuma, maumivu yanapoteza amani na furaha. Wewe kama kichwa cha familia tunakuomba utulindie furaha yetu, amani yetu. Akaweka emoji nyingine, akaandika maisha ni mafupi sana, lakini ruksa ya uwepo wa hapa duniani, basi tuwe amani kwa uwezo wa Mungu na baraka zake, na Mungu akakubariki katika hili. I love you so much Baba P. Ulikuwa rafiki, ukawa mshauri, ukawa boyfriend, mpenzi katika mabano, na sasa umekuwa baba wa mwanangu. Hakika ilipangwa na nashukuru sana Mungu kwa kunipangia wewe uwe kwenye upande wa maisha yangu. Akaweka mkwaju yetu, akaandika we love you Daddy P, akaweka emoji za love kama kupenda hivi na emoji za ua jekundu, chini akamtagi akaandika Rich Mitindo. Sasa sote mimi na wewe tunafahamu kwamba hii sio message ya hadharani kwa maana ya kwenye Instagram ya Jacqueline Wolper tangu amekuwa star, kwa sababu message kama hizi ameshaziandika sana. Kama una kumbukumbu nzuri, alishatumia pia Instagram kumwandikia Harmonize namna gani ambavyo anampenda, anamfeel na vitu kama hivyo, lakini pia ameshawaandikia wanaume wengine kadha wa kadha ambao alipata nafasi ya kudate naye katika maisha yake ya mapenzi. Lakini hii tofauti yake ni kwamba hii kama ina feeling zaidi, hii kama ina hisia, iko too emotional, na Jacqueline Wolper hajaandika hii kutoka kwake yeye kwenda kwa Rich Mitindo, yani inatoka kwake yeye pamoja na yule kiumbe mwingine ambaye yeye pamoja na Rich Mitindo wameshirikiana kumleta duniani. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo badala ya kuandika mimi au badala ya kuandika I, anaandika we ama anaandika sisi, kwamba tulinde, tulindie amani yetu, tunakupenda, endelea kututunza na mambo kama hayo, kwa sababu hapa katikati tayari kuna kiumbe kingine ambacho ndicho kinachotengeneza sasa tofauti kati ya hiki ambacho amekiandika Jacqueline Wolper leo na kile ambacho labda pengine alishawahi kupata nafasi ya kukiandika Huko nyuma. Kwa hiyo pamoja na kwamba hawa tayari ni wazazi na wamezaa, lakini bado mapenzi ni moto moto. Kwa hiyo inaonekana ama iko wazi kabisa kwamba P ameleta furaha zaidi kwenye mahusiano ya hawa watu wawili. Na sasa hivi sasa sio swala la Jacqueline Wolper labda na Rich Mitindo peke yake, ni swala la Jacqueline Wolper, Rich Mitindo pamoja na P ambaye wote kwa pamoja wameshirikiana kumleta duniani. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa stori nyingi zaidi.